Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii leo ya kukutana nanyi kwa mara ya kwanza tokea niapishwe mwezi mmoja kamili uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni fursa ya kipekee na faraja kubwa ya kukutana nanyi kwa mara ya kwanza, kufahamiana nanyi na kuonana pamoja nanyi katika kupeana taarifa mbalimbali za kuelimisha, kutoa habari na taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo naomba nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Pili, niwashukuru nyote kwa kuitikia wito huu wa kushiriki katika mkutano maalum huu wa wanahabari leo la kukutana nanyi kwa lengo, dhamira, nia moja ya kuwafahamisha kuwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuongoza ujumbe mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika katika jukwaa la ushirikiano kati ya China na bara zima la Afrika lijulikanalo kama Forum on China Africa Cooperation, yani kwa ufupi FOCAC. Mkutano huu ni maarufu sana ambao utafanyika kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba jijini Beijing nchini China. Mkutano huu wa kilele wa FOCAC utaongozwa na kauli mbiu isemayo kushirikiana ili kuendeleza usasa na kujenga jamii bora ya China na Afrika kwa mustakabali wetu pamoja. Kwa Kiingereza slogan yao ni Joining Hands to Advance Modernization and Build a High Level China Africa Community with a Shared Future. Kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha viongozi wakuu wa nchi mbalimbali na serikali zao wa Afrika na China ili kujadili masuala muhimu katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi za Afrika na China ili kuongeza kasi ya maendeleo kwa pande zote mbili za China na nchi zetu za Afrika. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki mkutano huu kufuatia mwaliko wa Mheshimiwa Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, ambao niliupokea mimi rasmi mwaliko huo baada ya kufika tu hapa wizarani na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo ni mwaliko ambao umetoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Xi Jinping kwenda kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.